Aweze kuilaza roho yake mahali pema. Na leo ndio siku ya mwisho ya kampeni katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Wajir West, huku wagombea wakifanya kampeni za nyumba hadi nyumba tayari kwa uchaguzi huo ambao utafanywa siku ya Alhamisi juma hili. Tayari baadhi ya wagombea wamejiondoa katika uchaguzi huo dakika za mwisho. Kwa sasa Ibrahim Sheikh wa chama cha KANU na Ahmed Kolosh wa chama cha Jubilee ndio watamenyana kwenye kinyang'anyiro hicho. Na sasa tunaungana naye Hamza Yusuf moja kwa moja ili aweze kutupa taswira ya jinsi mambo yalivyo. Hamza, iwapo unanipata, zamu hii ni yako.
Ni kweli ulivyosema, siku ya Alhamisi tarehe 25 mwezi huu ndio siku kubwa katika kaunti ya Wajir na kaskazini mashariki kwa jumla. Macho yote yanaelekezwa katika kiti cha ubunge ya Wajir Magharibi au Wajir West. Kumbuka Kolosh, Ahmed Kolosh ambaye alikuwa mbunge katika sehemu hii aliweza kutolewa na mahakama baada ya kudaiwa kwamba Kolosh aliweza kupelekwa mahakama na Ibrahim Sheikh wa chama cha KANU. Hata hivyo, nikikudokezea tu kidogo kwamba maeneo ya kupigia kura katika sehemu hii kwa sasa hasa Wajir West ni takriban 74 na idadi ya wapiga kura kulingana na data ya IEBC ni takriban 27,544. Inakisiwa kwamba eneo ambalo kura hizi zitajumlishwa ni katika eneo la Giriftu, lakini kuna wale pia wanadai kwamba huenda ikawa ni katika shule ya upili ya Wajir Girls, lakini hayo yote yataweza kuthibitishwa na IEBC wakati ambapo tutaweza kukutana na makamisha, tutaweza kukutana na wakuu ambao wanasimamia shughuli ya uchaguzi katika sehemu hii. Mtazamaji, kumbuka kuna watu watatu ambao wameweza kujiondoa kwa sasa, ama wagombea watatu tayari wamejiondoa. Profesa Yusuf Ilmi wa chama cha ODM, Ali Nur Abdi wa chama cha Labour Party of Kenya na bila shaka Abbas Nuno wa chama cha Agano. Wote hawa walijiondoa baada ya mazungumzo ya kifamilia ya Matan, ambao bila shaka wameweza kumwachia nafasi hiyo Kolosh wa chama cha Jubilee kuweza kuwania nafasi hiyo. Kumbuka maeneo ambayo yanaangaziwa sana na Kolosh ama Kolosh, maeneo ambayo anadhani kwamba ataweza kupata kura nyingi, kwa kimombo utasema kwamba strongholds, ni katika maeneo ya Arbajahan, Hadado na Wagala. Na bila shaka Ibrahim Sheikh wa chama cha KANU bila shaka pia anaangalia maeneo ya Adama Sajida na Garsen Goftu. Ni sehemu ambazo bila shaka kura hizi huenda zikawa nyingi zaidi. Lakini hata hivyo mwenzangu Jeff Kirui yuko hapa kwa matangazo ya kimombo, bila shaka ataweza kukuletea mengi zaidi ya majira ya saa 3. Lakini kabla ya kutoka hewani, wacha tuweze kuwapatia nafasi wawili hao ambao bila shaka wanatarajiwa kumenyana siku ya Alhamisi. Tuliweza kuzungumza na kuwapatia nafasi wote wawili.
Mambo ni sawa, tumeweza kutembea kila kona ya constituency ya Wajir West na tunatarajia mazuri na watu wametukaribisha vizuri. Mambo sasa ni kuhusu maendeleo, kuinua hali ya maisha wa watu wetu, kuleta usawa katika wananchi wote wa Wajir West. Watu wengi huwa wanaongea kwamba ni mambo ya ukabila, ukabila haupo tena. Hii ndio itakuwa constituency ya kwanza ambaye mtu atachaguliwa kwa sababu ya maendeleo na policy zake, service delivery na kuunganisha wananchi pamoja, sio kwa ukabila. Kwa sababu kwa ukweli Wajir West, kwa Wajir County kwa ujumla ndiyo county ambayo ina wasomi wengi katika Northeastern.
This was the most credible candidate ambaye tumekuwa naye, na tuamini kwamba 2017 uamuzi wa umma wa Wajir West ulimtaka huyu, na naamini kwamba hakuna mabadiliko katika nafsi za roho za wapiga kura wa Wajir isipokuwa chaguo lake ni Mheshimiwa Ibrahim Sheikh.
Kampeni tuliimaliza, hatuna rallies, tumeifanya ile tunayoweza. Saa hii ni ile dakika ya kutayarisha vile watu wangeletwa kwa mahali pa kupigia kura, vile agents wangeenda kwa polling stations na kuhakikisha kwamba kila kitu kinatendeka